Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, karibu. Na leo mpenzi mtazamaji, nimekuandalia simulizi fupi ya kile ambacho mimi kama mwandishi wa Sheko TV Online nilikifanya katika mwisho wa mwaka. Kama unavyojua wengi mwisho wa mwaka huenda kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki, na mimi nilifanikiwa kufanya safari ya kwenda mkoani Tanga, wilayani Lushoto, katika kijiji kinachofahamika kama Mlalo. Kule nilifanikiwa kukutana na wazazi wangu na nilifanya kazi mbalimbali ambazo ni muda mrefu sana nilikuwa nimezimisi kuzifanya. Wengi mnakumbuka enzi za ukuaji wetu tunafanya kazi kama vile za uchungaji, kuchunga mbuzi, ng'ombe na mifugo mingine. Lakini tunapopata nafasi ya kutoka kijijini na kuja mijini, basi kazi zile kidogo zinakuwa ni ngumu kuzifanya kwa sababu maeneo haya yanakuwa hayana shughuli hizo. Lakini nilifanikiwa kufanya kazi hiyo ya ufugaji kama vile kwenda kuchunga kila siku asubuhi, lakini pia nilimsaidia mzazi wangu, mama yangu mzazi, kupika kama ambavyo nilikuwa nikifanya wakati niko mdogo. Nikirudi shule napika mwenyewe, nilikuwa sina sababu ya kusubiri mpaka mzazi wangu aweze kurudi na kunisaidia kunipikia chakula, nilikuwa napika mwenyewe. Na hivyo safari hii pia nilifanikiwa kupika chakula kwa ajili ya familia yangu. Mbali na hilo la kupika, pia kuchanja kuni. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo nimefanikiwa kuyafanya katika kuufunga mwaka wa 2019 na kuufungua mwaka wa 2020. Kwa hiyo nakusihi tu na wewe mtazamaji wa Sheko TV, wakati mwingine unapopata nafasi basi uweze kwenda nyumbani kwenu kule ambako ulikulia na kufanya shughuli ambazo huenda ulishai kuzifanya kipindi hicho, lakini kwa sasa umeshasahau kabisa kuzifanya. Inakuwa ni kama sehemu ya kuenjoy, kwa sababu unakuwa haufanyi serious sana, lakini angalau unafanya na watu wanaona kabisa kwamba unafanya kitu ambacho una uzoefu nacho kwa kipindi kirefu tangu ulipokuwa mdogo. Kwa hiyo unaweza ukaona matukio kama hayo. Hapa naonekana nikiwa nachunga na kwenda kuchunga mbuzi, lakini kama unavyojua mbuzi nao ni wasumbufu kweli. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo wananisumbua hapo. Mbali na hilo la mbuzi, lakini pia nilichanja kuni mizigo kama mitatu kwa ajili ya kumwandalia mama yangu aweze kutupikia chakula sisi na wale ambao tulifanikiwa kwenda likizo. Unaweza kuona kazi ilivyo nzito hapo. Lakini pia nilifanikiwa kwenda kubeba kuni, licha ya kwamba baadhi ya picha za kubeba kuni hizo sikuweza kuziweka kwenye kumbukumbu vizuri, lakini nilibeba kuni. Kwa hiyo kazi mbalimbali nilizifanya: kupika, kuchanja kuni, kuchunga na kazi nyinginezo. Kwa hiyo nikusihi tu, unaweza kuona jinsi gani unaweza kuenjoy kuangalia video kama hizi. Inakuwa ni kama kuenjoy fulani hivi, lakini pia unakuwa umefanya kitu ambacho kimeweka alama. Hivi basi mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, hicho ndicho ambacho nimekuandalia kifupi tu, ambacho naamini kama utatazama video hizo utakuwa unajifunza kitu. Mimi kama mwandishi nimefanikiwa kwenda kwetu, nimefanya hivyo. Na wewe mara ya mwisho kufanya vitu kama hivi ni lini? Kwa sababu unaweza kuwa na familia lakini ukawa ni mgumu hata kuosha vyombo wala kupika, vitu ambavyo kwa maisha ya sasa nadhani haviwezi kuwa ni sahihi. Kwa hiyo nikuletea video hizo, hebu enjoy kidogo uweze kuona namna ambavyo nilienjoy mimi katika kufunga mwaka wa 2019 na kukaribisha mwaka wa 2020.
Maana jiko ndiye kejione.
Ndio ukenajo.
Ai kwa kuzuka kwa. Ah, mbona ntulisha meji bana. Yaani ukaite
Kwa kuti uyo ugoyo wako ni mrefu, hata ukiushungia.
Keki hese. Kizi kwa ina maana kizimya.
Kizimya chini ibada ahange pata mazio dushe kuna kwa mazio ambu hizo ushe.
Kwa wale ambao mnifahamu, mimi naitwa Amrani Kaima, ni mmoja wa wamiliki wa Sheko TV, lakini ni mwandishi wa habari wa muda mrefu ambaye nafanya kazi na Sheko TV Online kwa sasa. Karibu, naendelea kuwa mwanafamilia wa Sheko TV Online. Ninachokusihi tu ni kwamba hakikisha unachukua simu yako, unaingia YouTube au kwenye laptop ama kwenye aina nyingine ya kompyuta, unaingia pale YouTube, unaandika Sheko TV Online. Ukishaandika Sheko TV Online yatatokea maandishi pale ya mekundu yameandikwa subscribe, unabonyeza pale. Baada ya hapo tena kitakuja kikengele fulani hivi nacho unakibonyeza. Hapo utakuwa ni mwanafamilia wa Sheko TV Online. Kwa hiyo utakuwa uko tayari kupokea kila ambacho tutakuwa tumekuandalia katika kila siku ya maisha yako. Kumbuka tu Sheko TV Online, maisha kwanza.